Kwa habari moto moto na mambo mutamu mutamu, ingia YouTube, andika Freeza TV. Mule ndani utakutana na vipindi mbalimbali, mafundisho mazuri na burudani tele, lakini utajionea video pia za mambo makubwa ya kutisha yanayokuja kukumba ulimwengu na mambo makubwa yanayokumba ulimwengu kwa sasa. Freeza TV ipo kwa ajili yako. Karibu sana.
Nazo nyingi nyingi sana.
Jamani, hiki kikundi hiki kiko Tabora, Kaliua wilaya, mkoani Tabora, na senta wanasema ni Kazaro.
Lakini pia
Wana nyimbo zenye ujumbe hata wa uinjilisti, mualike mikutano. Sikiliza wanasema, lakini pia karibu
sisi tunatoa huduma ya uinjilisti. Tunamshukuru Mungu kwamba hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatukubali.
hapo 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 hapo. Sasa hapo ni pazuri sana. Baba mtukufu Rais wa nchi ya Tanzania, wanasema hawa pia wanafanya kazi pamoja na wewe, wanakuunga mkono.
Inatukubali.
Yani wameanza wamemuunga mkono Mungu na miguu yote, na wewe wamekuunga mkono na miguu yote.
Yes.
Unaruhusiwa kuwatumia. Kwanza mwakono, nasikia kuna kampeni za uchaguzi, wanasema wako tayari kukufaulu, ukiwawezesha wanaweza.
Tunaweza.
Unaweza kuwatumia wao, wanafanya ya Mungu, wanafanya na Kaisari. Wamesoma neno linasema ya Mungu mpeni Mungu na ya
Na Kaisari.
Ya Kaisari mpe Kaisari.
Kaisari, hakuna dhambi,
Maana hata serikali, viongozi wa serikali
ni ya Mungu na serikali ni ya Mungu.
Serikali ni ya Mungu.
Sasa kuna watu wakisikia serikali wanaona shetani.
wanamtanguliza Mungu katika kila jambo analofanya.
Jamani, kuna falme tatu. Mmefanya vizuri kunikumbusha. Kuna serikali ya mbinguni. Haleluya jamani. Kuna serikali ya Kaisari inajitegemea, ya Mungu inajitegemea, hiyo ndio kubwa ya kwanza. Alafu ya pili ni serikali ya duniani huku ya manchi, na serikali ya tatu ya ambayo ni ya hovyo ni ya shetani. Utatu wa ajabu, maana uso mtakatifu ina mchanganyiko. Na haya yote yapo, yote yapo haya.
Sisi tunashirikiana sana na serikali ya Muungano wa Tanzania,
Kwa hiyo watumie, watumie.
Watutumie, tuko tayari muda wowote.
serikali za mitaa, serikali za vijiji,
Mkiwa Tanzania, serikali mnamaanisha ya nchi yenu ya Tanzania.
Ya Tanzania.
tunatumika popote.
Na ninyi wa China na wa Japani, hapa sasa tumehama mada kidogo, tunazungumzia nchi moja. Naomba mtulie hapa hapo.
Nchi yetu Tanzania, nchi ya amani.
Nakuja kuwawekea nyimbo. Tulieni hapo. Umesikia wanasifia kuna amani.
Nchi ya Tanzania ni gamba la amani.
Muwaombee hii amani idumu. Maana mimi mwenyewe sijui ni mwananchi wa nchi gani. Mimi nimetumwa duniani kote, usiniangalie.
Tanzania nchi ya Tanzania ni gamba lililotunza amani ambayo shetani hawezi akaingiza vurugu hata siku moja, maana gamba lile gamba lililoitunza amani. Kwanza hata viongozi wa serikali yetu ya Jamhuri ya Tanzania wako vizuri, hasa kiongozi wetu Baba Rais John Pombe
Wako vizuri. Kiongozi gani kwanza wa serikali unamwamini yuko vizuri? Ongea kwa sauti. Anaitwa nani?
Magufuli.
Magufuli, Dr. Magufuli yuko vizuri sana.
Ndugu zangu, ndugu zangu.
Ameiweka serikali yetu katika utaratibu.
Yaani hilo mmesikia hilo jina?
Alafu pia anamtanguliza Mungu katika kila jambo.
Hilo jina nimelipitisha kwa sababu ni kiongozi mkubwa. Lakini hii pombe hapa ningepiga marufuku kabisa isingeongelewa kwa sababu hapa ni kwa Bwana. Ila kwa sababu wewe kiongozi ni mzuri, nimeruhusu jina lote lifike. Wanaitwa nani huyu?
Anaitwa Dr. John Pombe Magufuli.
Pombe. Asante sana babu, umewasikia, umewasikia hao.
Huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa serikali, lakini ni mtumishi.
Ninakupa hai na mimi ninakupa hai. Unakubalika, hata mimi ninakuunga mkono sana, hamna shida. Sasa
Japo kuwa mimi sijaangalia sana taratibu za nchi za wenzetu, lakini Tanzania mimi naona ni nchi ya amani. Ndio maana nimetunga wimbo kwamba nchi yetu Tanzania, kwamba tuendelee kuwa na amani. Hatutaki vurugu sisi, hatutaki ukabila, hatutaki udini.
viongozi wa serikali muwasapoti wana wimbo mpaka wa nchi ya Tanzania kwenye kampeni, muwatumie hawa Muwatumie kwenye uchaguzi huu, muwatumie wahamasishe wananchi juu ya amani mwanawani.
Hatutaki kwa sababu yani wimbo unasema nimejificha kwenye amani.
Yes, umeona hawa watu wazuri sana hawa, ni nchi ya amani, ndio wanabokoana huko,
Tanzania ni nchi ya amani, kwa sababu tukiangalia nchi zingine watu hawana amani, wanabokoana hapa na
Vita ya hapa na pale,
wanafumuana, lakini
hapa, yani
wanauana.
hamjawahi kufumuana kabisa.
wanaishi maisha ya kuchuchumaa, na hatutazamii kuwa na vita Tanzania, na wala
Nchi yetu haijawahi kufanya kitu kama hicho hapa. Na wala haitatokea kitu kama hicho.
Kwa hiyo mnasema upendo
hata kuwa na vurugu.
Na udumu
udumishwe, umoja, urafiki, yote yadumishwe ili
Yani
yote yawepo.
nchi iwe na amani.
yale yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yamepewa kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja.
Hapo hapo unamaanisha anachofanya huyu mzee kinakaribiana na Biblia kwa sababu hapiti pembeni, hakwepeshi, ni mule
Kwa hiyo mwanadamu kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu sio kinakaribiana. Yaani ni
Hakwepeshi,
mule,
kibali kutoka, yani Mungu
ananyoosha.
anasimamia mule mule kwa kama andiko.
yani anaendeshwa na Mungu. Mambo anayofanya anaongozwa na Roho wa Mungu.
Kwa hiyo kumbe hajawahi kupindisha, hajawahi kupindisha. Kila anachokifanya huyu mzee
Sema nini katika sema
Kiko sawa sawa.
anasimamia point.
uongozi una changamoto Unapokuwa kiongozi, wapo watakao kuchukia, watakao kupenda, lakini
Watu hawakuzoea pengine, wamezoea kuiba, ufisadi. Ndo hawa hao, ndo hao hao.
Na lazima wakuchukie kwa sababu wanaenda tofauti na sheria inavyokwenda.
Wewe unapoamulika lazima wakuone wewe na mbaya.
watakuchukia mwanzoni, alafu baadaye mambo yatakapopendeza wanakubali.
Kumbe yuko vizuri.
Lile ni jembe la kazi, naliaminia.
Baba we ni jembe. Dr. President, naomba nirudie mnielewe vizuri. Mheshimiwa President Dr. John Pombe Magufuli, na mimi nakuunga mkono, kazi zako nimezisikia.
Labda tu mimi nipende kusema, ndugu mtangazaji, nipenda kusema, napenda sana kusema,
Hujawahi kupinda. Na nyinyi viongozi wa chini muige mfumo wa huyu mheshimiwa mkubwa wenu, mwache kulemba lemba.
hatetereki, hatetereki. Japo kuwa mwanzoni watu walilalamika, tulilalamika mambo magumu, lakini na nini, lakini siku zote ukitaka kutengeneza, kwa mfano kitambaa nimekwenda dukani ili iitwe gauni, lazima itandikwe pale chini, ichunguzwe, iangaliwe ukubwa wake, je, inaendana?
Asante sana. Hawakuzoea mambo ya haki. Mzoea kuibaiba. Unakikatakata kwanza. Kwanza umenikumbusha. Waliwahi kuniharibia suti, kitambaa cha suti, akakatakata mapande wakati mimi nataka koti na suruali. Jamani, lakini akaniambia baada ya siku 3 njoo, nikakuta vazi limetokezea. Kumbe ndo anachofanya President
Ndicho nilichotaka kusema. Yes.
Anaharibu kwanza alafu
John Pombe Magufuli.
Kwanza lazima sio kuharibu, yani ile
anatengeneza.
Ndio katika kutengeneza vipande ili jengo.
katika anapanga taratibu ili, yani ili gauni ionekane, gauni iendane, lazima itengene akate hapa, akate afanye nini, ndipo ipite kwenye mashine, itakapita kwenye mashine ikisimama hivi mauzo.
Muundo ule muonekano, design ili aunganishe.
Sasa ni mauzo. Tanzania ni nchi ambayo iko kwenye mauzo, nchi ya viwanda, barabara ziko vizuri hey.
Nchi ya viwanda. Na hiki hapa ni kiwanda kinafumua nyimbo, kinauza DVD. Kiwanda kingine baba, hiki hapa tusapoti kiwanda kingine hiki. Asante sana.
Kwa hiyo sisi tunaomba wadhamini wetu, tupate wadhamini wa kamili.
Naomba wasamini huko. Wasamini we mlioko China, we India, we huyu unainiangalia we, si unaele wewe. Mbona una mahela mengi mengine umeficha uvunguni wewe. Si usapoti kazi ya Mungu atakubariki atazidi.
Amina. Sasa
Ulete kwa Bwana. Ukileta mchezo inaimbiwa yote.
katika wilaya yetu ya Kaliua kwa kata ya Kazaroho ni kwaya ya kwanza, yani kwaya ya kwanza kufanya hili swala la.
Ndio. Unaambiwa kwa hapa Kaliua katika kata ya Kazaroho ndio kwaya kubwa, hata mnuna wengine hapa nainua mpaka na shingo, ndio kwaya kubwa, imenenepa ndefu fupi pana nene. Hii ndio kwaya kubwa. Si nimeambiwa nitangaze, utanizuia? Asante sana.
Kwa hiyo ndio yani tunaweza kusema kwamba ndio kinara na ndio ambao ina maana
Ndio kwaya kinara, hakuna nyingine ya kufukuta hapa. Sasa kama unabisha, njoo Friza TV upinge uone.
Apate uhakika.
Njoo hapa.
sisi ndio tumeanza, yani ndio tumefungua mlango wa kuingia katika ulimwengu.
Hapa mahojiano, njoo uone. Njoo ueleze hapa. Asante sana.
Labda kwa kumalizia
Ndio.
wimbo wetu ule unaosema unaohitaji amani, tunasema niko nimejificha kwenye gamba.
Ndio.
Nimejificha kwenye gamba, nimejificha kwenye gamba.
Wanamaanisha kama nchi ya Tanzania kuna gamba la amani.
Nchi ya Tanzania tunaiita gamba.
Yaani kuna gamba limeificha amani huku. Wewe mpaka upasue gamba wewe ndio ukutane na amani afu we disconnect. Unaweza wewe? Kuna gamba. Huo wimbo naomba uvume. President, mheshimiwa rais wangu na rais wetu tunakukubali sana. Ndugu mheshimiwa, hakikisha huu wimbo tunarusha YouTube huko. Usapoti, utusapoti kwa njia moja au nyingine. Upigwe huu hata kwenye katika serikalini. Kwanza utahamasisha watu kujua wajibu wao kuwa amani ni yetu, hamna mtu wa kuiondoa.
Katika
Lakini la pili utakuwa umeinua waendelee kukusupport na kumsupport Mungu namba 1.
Biblia, ndugu mtangazaji, katika Biblia sikumbuki iko na kitabu gani, lakini inasema
Ndio. Hapo namba 1. Ukisema Mungu hapo namba 1, alafu tunakuja serikali namba 2.
hivi, itiini mamlaka iliyo kuu, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Kwa hiyo kumbe baada ya Mungu tena hapo naomba nieleze.
Mamlaka zote zimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo hata Baba John Pombe Magufuli amechaguliwa na Mwenyezi Mungu na kila anachokifanya ina maana kinatoka kwa Mungu.
Mmesikia ninyi mapingano.
Hivyo sisi Watanzania wote
Hawa ni wapingano, wapingani.
tunapaswa kuitii mamlaka.
Mimi sitaki kujua mnaifaje. Yaani kumbe Mungu moja, Mungu kwanza. Alafu baada ya hapo Mungu anachagua uongozi. Kumbe huyu President John, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mheshimiwa President John
Sauti ya Mungu ile ni sauti ya Mungu.
Alichaguliwa na Mungu.
Pombe Magufuli amechaguliwa na Mungu. Sasa lete mchezo. Kumuua hamwezi mwana wani wala halugiki maana analindwa. Au hiyo bwana. Asante sana. Friza TV ipo kwa ajili yako. Sasa nimepewa hapa ka flash. Nisikuchoshe. Twende mimi na wewe kwenye katika liskrini. Niweke ujionee. Be careful. And Friza TV ipo kwa ajili yako. Ukiingia na wewe YouTube au Google, usisahau kusubscribe. Unabonyeza ile subscribe, alafu unabofya kengele. Ukibofya kila taarifa zinazokuja zinaingia zenyewe zenyewe kwenye simu yako au kompyuta. Sio mpaka usearch, zinakuja subscribe. Kila siku unaongea.
Elewa.
Mlitoa wapi ile? Mlilima tumbaku.
Au ni Mungu aliwawezesha kwenye kazi zenu?
Mungu alibariki kazi zetu, kwa hiyo
Mungu alituwezesha kwenye shughuli zetu tukawa tuna
Asante sana.
na tunatoa michango yani tunapotaka kufanya, kwa mfano tunapotaka kwenda Freezer Record kwa ajili ya kurekodi nyimbo zetu kwa njia sauti.
Ndio. Ngoja, hii Freezer Record. Freezer Record ndio hii Freezer TV ina studio pia ya rekodi, eti.
Yes. Freezer Record ni studio moja.
Ni ina rekodi na video. Kwani nyie video mmerekodia wapi kwa mfano?
Video yetu tumerekodia Freezer Record, Freezer.
Freezer Record. Itakuwa Freezer video, Freezer videos.
Freezer TV.
Itakuwa Freezer. Kwa hiyo kuna Freezer TV, Freezer audio mnaitwa recording, na kuna Freezer video. Na kutakuwa na Freezer nyingi humo kwenye Freezer.
Freezer video.
Mtu follow.
Kuna Freezer Nkonkonko, kuna Freezer Milk, kuna Freezer Mataa, kuna Freezer Mataa, taa za kila aina, mataa makubwa inatengeneza
Kuna Freezer nkonkonko. Freezer miliki. Hiyo Freezer miliki supply maziwa hiyo inasambaza maziwa. Freezer za matai inalangua au inatengeneza yenyewe?
Inatengeneza yenyewe.
yenyewe.
Ika.
Freezer mataa inatengeneza taa zenyewe.
Kwani nyewe mko nchi gani kwanza hiyo freezer watu wangependa kujua? Kwani iko wapi?
Freezer iko mkoa wa Tabora,
Freezer iko Urambo, wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora, katika nchi ya
Katika nchi gani hiyo?
Tanzania.
Tanzania, mtaa wa Black Q.
Wewe mmepata neema mpaka mnaunda, yani Tanzania mmeanza kuunda taa kama vile Wachina na Wajapani. Haki ya mama, mna neema nyinyi.
Tena nafikiri hata Wachina hawaoni ndani kwa Freezer mataa. Freezer mataa ni inatengeneza, wanatengeneza taa nzuri zenye ubora, zina viwango.
Haki ya Mungu, Freezer umebarikiwa, umebarikiwa. Mshike Mungu. Ukitaka taa uje Freezer. Msianze kusema natangaza, matangazo ni biashara na biashara ni matangazo. Naomba muwe na nidhamu.
Lakini pia unapotangaza, tangaza kinachojiuza.
Au sio?
Usitangaze kitu ambacho hakijiuzi.
Kwa hiyo nyinyi Freezer inajiuza.
Maana kizuri kinajiuza. Freezer ni
Inajiuza. Kwani ngoja niwaambie, albamu yenu imeshatoka au inaandaliwa?
albamu yetu tayari, muda
Album haijatoka bado.
Mnaweza kuwa na sample yoyote, mna sample yoyote, mnayo.
Ila inaandaliwa.
Kwa hiyo leo mmeniletea hapa.
sample tunayo. Leo tumekuletea.
Yaani iko bila shida.
Nitaweka. Mna flash, mna flash.
Yaani bila shida.
Fresh tunayo, yes.
Nipe flash. Nipe flash.
Yaani bila shida. Yaani
Tuna
Ndugu mtazamaji, wana video moja rafu.
iko vizuri.
Ni rafu au tayari imeiva?
ni rough bado haijatoka.
Wameamua kukuonyesha video kwanza. Wewe adui, hebu niangalie na kunugira kwanza. Wewe lazima nikunugire kwa sababu kwa nini upambane kwenye kazi ya Mungu? Wewe ni nani wewe?
Ndio hapo sasa.
Wewe nani?
Atakutana na mkono
Sasa umewaloga sana hawa. Wewe na wengine mnaendelea kuwaloga sana huko.
Lakini hawawezi kufanikisha.
Lakini mmefeli. Video imekamilika, umenipa flash. Hii ni flash. Wewe kama una macho yako yana matondo, angalia kwa umakini. Hii ni flash nyekundu hii.
Hiyo ndio
Naenda kuweka sio muda mrefu, mtaona live hapa. Na hiyo ni rafu. Hebu niangalie vizuri. Hiyo ni mnazindua mwezi gani kwanza?
mwezi wa 4 tunategemea
tunatarajia
Mwezi wa
kuzindua mwezi wa 4.
kuzindua mwezi wa 4.
4. Wanazindua mwezi wa 4 mwaka huu. Kwa hiyo fuatilieni jamani YouTube, albamu yao inatoka.
Lakini pia tunatazamia kutengeneza albamu ya pili.
Ndio.
Mara baada ya kuzindua tu hiyo
Ndugu zangu,
Mara baada ya kuzindua tu
tunategemea tutengeneze nyingine.
hawa wameitwa wakaitika hawa, hawajaitika hawa.
tunatengeneza albamu ya pili. Tumeitwa na Bwana.
Hawajaitika tu mwe bila kuitwa.
Tumeitwa na Bwana.
Wameitika hawa.
Kwa kweli bila kuitwa huwezi ukafanya kazi hiyo.
Na hamna.
Huduma hii ni ngumu sana. Yaani ina changamoto nyingi.
Mnanifurahisha sana.
Yaani kwanza kama ni kulia, utalia sana, utatukanwa sana.
Ndio, ndio. Na mmelia na nyinyi pia huko, wamewakwaza, wamewaumiza, lakini mmo tu, mmesimama na Bwana, maana
Yaani
Sana.
mmeitwa, mnajua yeye aliyowaita atawashindia.
tumekamata pindo la Yesu.
Ndio.
Tumekamata pindo la Yesu.
Safi sana.
Tunafanya kazi ya Mungu aliye hai.
Sasa ndugu zangu, mimi napenda watu wanaotaka kushinda. Kama sasa, kama upo Marekani, upo Mchina, mtu kutoka Japani, Uingereza, New York, mji mkuu wa Uingereza, au sehemu nyingine yoyote. Jamani, watu hawa wanahitaji kusapotiwa. Watu wazuri wanaosimama na Bwana. Toa sadaka yako wewe, wasapoti kwa chochote, iwe chombo cha muziki au na wasapoti mkanda wakashuhudia Marekani, wachangie. Mimi nakwambia Mungu atakuinua, maana hawa ni washindi kupitia Freezer TV. Unaniangalia, niangalie. Asante sana. Kwa hiyo sasa mnaanza kunitamanisha kwamba hivi flash ni hii ya kwangu, eti hii ya
Hii ni ya kwako bwana.
Hiyo nyeusi.
kwangu. Msije mkaplay ya kwangu hapa akasema hii ni ya kwao, mimi hata sihusiki.
Hii ya kwetu hii.
Muda sio mrefu naweka. Subiri kwanza nawe, mbona unataka kunikatikiza? Nitaweka, sio subiri. Ndio.
Kwa wasikilizaji na watazamaji, ndugu mtangazaji, usisahau kuwawekea hicho kitu wasikie.
Nitaweka wimbo, nitaweka wimbo. Ndio. Naweka sasa hivi. Nani anasimama sasa hivi? Naenda kuweka ngoma. Hawa watu wakae hapa hapa. Na waana mimi naenda kuwasha ngoma. Mitambo si mimi ndio huwa nawasha. Utabisha.
Hiyo ndio Freezer TV, Freezer Records.
TV mwana mwane, mtambo mkubwa unaofumia ulimwenguni kote. Nimekwambia ingia YouTube imo, Google, WhatsApp imo, Facebook, Twitter na nini hivi nimesahau wewe. Mitandao yote ya kijamii unabisha. Si uingie sasa hivi uandike kwa herufi kubwa. Andika F, andika A, unaandika T, tena A ya Kiswahili mwana sio A. Wewe hujui Kiswahili. Andika F, alafu andika double A, yani E kwa Kiingereza. Alafu andika Z, alafu A, A wewe hujui kuandika A wewe. Kwani shule ukwenda wewe? Andika Friza. Alafu ukimaliza unaweka space, unaandika TV, yani T alafu na V. Mwana wane dakika chache, mwana wane ukisearch YouTube huko utaona mambo wewe. Kuna mahojiano, kuna injili inahubiriwa. Alafu kuna muda mimi nabadilika na kwa sababu mtangazaji, nafungua neno. Niangalie, niangalie. Karibu sana, utabarikiwa sana.
Karibu sana Friza TV. Friza TV.
Asante sana.
Sawa sasa.
Wanasema Friza TV iko vizuri.
Friza TV.
Asante katibu.
Lakini kwa kumalizia, kama tu bado labda niongee kidogo kwamba kikundi chetu bado ni hakijawa kikubwa, ule uwezo wa kichanga.
Ndio. Ni kichanga, kikundi chao ni kichanga, kinataka support.
Kwa hiyo tunaomba watazamaji, wasikilizaji watusapoti angalau kutuinua ili tufikie malengo.
Ndio. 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 Kwanza mnunue CD kwa wingi, ambao mko karibu kwenye uzinduzi muje, alafu mtoe pia pesa za kuwasupport watu. Mna mahela mbinguni, hela hamwendi nazo, mkitoa hapa ndio mnajenga ufalme wa huko. Mimi naambia kuna watu mna magorofa hapa, mbinguni mtaenda kukaa na kuambia kwenye misingi. Biblia inasema ukitoa kwa bidii ndio nyumba yako mbinguni inajengwa. Mungu aweke mafundi bila hela. Toa duniani mwana ukute gorofa mbinguni. Asante sana.